Kuna dada mmoja ambaye tulikutana naye na alikuwa ametoka Marekani na alikuwa amepata kazi huko, na alipata kazi baada ya kukaa miaka 7 hivi bila kupata kazi. Kwa hiyo amehangaika akabahatika kupata kazi Marekani. Alivyoenda Marekani akakaa wiki ya kwanza kwenye hiyo ofisi, wiki ya pili akiwa ofisini, akiwa anaendelea na shughuli zake za kawaida, akasikia kama vile shoti ya umeme inapiga mwili wake upande mmoja, akaparalyze. Akaenda hospitali za kila aina huko Marekani, ikashindikana. Wakipima wanaona hana shida. Kwa hiyo wakampa ruhusa ya kuja Tanzania, na wakamshauri wakamwambia nenda kwenye maombi au nenda kwenye mambo mengine uwe mwelewa. Alipokuja Tanzania, alipofika Tanzania tukawa kwenye usharika wake, tukawa tunajifunza na yeye akaambiwa na wakamleta kwenye semina tuliyokuwa nayo. Wakati tunajifunza na tulipoanza kuomba, mapepo yakalipuka ndani ya yule dada, yakasema hivi, hawa watu hawaruhusiwi kufanya kazi, hawaruhusiwi kufanya kazi, na tumezuia wasipate kazi. Mapepo yakaanza kueleza ndugu zake wengi wamesoma hawana kazi, na wakasema tunachofanya wanapo apply kutafuta kazi tunafunga milango ili wasije wakapata kazi. Sasa akasema huyu dada alijidai akafikiri kwamba akienda Marekani akafikiri kwamba hatutamfuatilia, au akafikiri kwamba Marekani hatupo. Na akasema yale mapepo yanaeleza kwamba hilo jambo au hiyo shida ilisababishwa na babu yao, alikuwa na maagano na babu ameshakufa, na hakuna mtoto ambaye anajua kwamba babu ana maagano. Hakuna mtoto anajua kwamba babu anatakiwa kutoa sadaka kila mwaka, hakuna anayejua. Kwa hiyo yale maroho au yale mapepo yakapata uhalali wa kufuatilia asili yao. Kwa hiyo hata kama ameenda Marekani, ameenda bado na asili yake. Mwambie jirani yako asili yake. Asili yake ni kwamba hawaruhusi kufanyeje? Kufanya kazi. Kwa hiyo nilichotaka nikuoneshe asili. Kila mtu anayo asili yake, na kila ukoo na kila familia ina asili yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa andika jambo hili, andika jambo hili, andika jambo hili. Andika asili ya kiukoo au ya kifamilia inaweza kuwafunga wanafamilia au wanaukoo kwa kamba za kiroho. Asili za kifamilia au za kiukoo zinaweza au inaweza kuwafunga watu kwa kamba za kiroho. Na kwa sababu nilikwambia mimi ni mwalimu by professional, na huwa napenda saa nyingine kutumia zana. Sema amen. Ninaomba kijana mmoja akimbia hapa mbele, na tukipata kanga hapa haraka haraka nikuoneshe mfano uweze kunielewa. Kijana mmoja na tupate kanga haraka haraka hapa. Mtu mwenye kanga hapa. Au mtandio. Sasa naomba mfunge hapa kwenye mkono. Tuangalie mfano vizuri hapa. Mfunge. Sasa usifunge kirefu, kidogo tu. Mfunge kwenye mkono hapo. Na uangalie mfano vizuri. Funga kabisa vizuri, kaza vizuri. Natosha, natosha. Sasa angalia, tuangalie wote. Huyu ndugu yuko hapa, si ndio? Kuna mahali anataka aelekee kimaisha, lakini hajui kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna asili ya kifamilia ambayo haitaki kuona kwamba anasogea kwenye eneo lolote la kimaisha. Sasa anasema nataka nianze kufight ili nifanikiwe, lakini kwenye ulimwengu wa roho hajui kwamba kuna kamba. Anaanza, haya, nenda, anaenda, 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 ataishia mahali ambako kamba inafanyaje? Inaishia. Sasa kwenye ulimwengu wa roho, hii kamba ya kiroho ya kifamilia, hii asili inaanza kuvuta, inaanza kuvuta, inaanza kuvuta, inamrudisha wapi? Pale pale. Sema pale pale. Anasema saa hii na fight, natoka, yani sitazuiliwa. Anaenda tena, anaenda, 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 anaishia mahali kamba inafanyeje? Inaishia. Ile kamba Inavuta tena. Ikishavuta anarudi eneo lile lile alilokuwa mwanzo. Tunaenda sawa? Kwa hiyo ndio maana tuna watu ambao wanajitahidi, funga tu, usifanye haraka kuondoka. Wanajitahidi, anasema saa hii naondoka hapa, navuka. Anapiga hatua mbili kwenda mbele, anarudishwa hatua sita kurudi nyuma. Kwa hiyo miaka yote hali yako iko vile vile. Sasa Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na Mungu anamwambia Abraham, toka wewe. Hebu sema toka wewe. Sasa tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Tunapoenda kuomba unasema Mungu ninatoka, ninatoka mahali nilikoshikiliwa, ninatoka. Lakini unasahau ya kwamba kuna asili ambayo imekushikilia. Unasahau kwamba asili inafanya kazi na kamba. Kwa lugha nyingine, maarifa ambayo ninakupa sio tu ya kuomba utoke, ni ya kushughulika na kamba. Haleluya. Sasa ukishapiga kwenye kamba, kamba za kiukoo zikishaachia, kuanzia saa hiyo hakuna tena kitakachokushikilia. Utakimbia kwenda kwenye eneo lako la mafanikio. Washindi wangesema amen. Tungemchapia Yesu makofi. Haleluya. Wangapi wameelewa huo mfano? Wangapi wameelewa? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna kamba. Mwambie jana, kwenye ulimwengu wa roho kuna kamba. Huyu dada ameenda Marekani, lakini kamba ya kifamilia, asili ya kifamilia ni kwamba umejidai unaenda Marekani, lakini kamba ya kiroho hata huko Marekani itakufikia tu, itakurudisha Tanzania. Kwa hiyo tulipokutana naye, baada ya kujua kwamba ni kamba, ni asili, tukaanza kuomba, na tayari ameshakaa Tanzania mwaka mzima, na kule Marekani kule kazini wameshamwandikia barua ya kwamba kwa sababu umekaa mwaka mzima tumekuvumilia, basi endelea tu kujitibu, Mungu akusaidie. Lakini tulipoomba na Mungu alimfungua yule dada. Alipomfungua ile shida ya kuparalyze ikaondoka. Akawapigia simu kule Marekani akamwambia, jamani nimeshapona. Hawakuamini. Ikabidi ajirekodi anatembea. Haleluya. Maana mwanzoni alikuwa hatembei. Akawatumia. Alipowatumia wakaona anatembea, kwa sababu walijua uwezo wake. Wakamwambia, dada jiandae, tunakutumia tiketi na unarudi kazini. Na aliporudi kazini akarudishiwa na mshahara wa mwaka mzima ambao alikuwa amestopishwa kazini. Washindi wangesema amen. Nasema hivi, kamba ikishakatika, miaka uliyopoteza Bwana anakurejeshea. Heshima uliyopoteza Bwana anakurejeshea. Kibali ulichopoteza, sijajua kama kuna mtu anaelewa hapa. Nasema kamba ikishaachia, heshima uliyopoteza Bwana anakurejeshea mara mbili zaidi. Oh haleluya. Afya uliyopoteza Bwana anairejesha. Pokea kwa jina la Yesu. Washindi wangesema amen. Sema amina.